Mnagombana eti kisa afu yule malaya yule wa Mwijaku yule kimada hahudhurii vikao yule malaya yule. Kanikwaza sana yule msichana. Me, I don't really talk about things nowadays, but we msichana una mashavu mawili, mengine mawili juu, yani manne, mnaenda kabisa ile jamani, Mwijaku mganga wako mkali, eti wako serious. Umefaka na boyfriend wangu mara ngapi? Ii, kwa boyfriend mwenyewe sasa kitoke bali bigi bigi da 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 bana we, kweli hizi njaa tu. Naambieje, tafuteni hela, kubalini hali zenu za maisha, otherwise huku tutazalilika, nyie tunazalilika. Hebu angalia kama wale msichana huyu nakwambiaje, mlikuwa yani Sinza hoteli gani? Sio Sinza, Masaki. Unazidi kujitia hasira. Yaani wewe unamuulizia kimada mwenzio, unazidi wote michepuko ebati jamani ebati bigi bigi zali zali nyomana na lalaga jamani zaga zaga ebati ebati jamani. Wewe unauliza, wewe unajua amelala Sinza, unapewa jibu na kimada. Mtakuja kukatana, mtakuja kukeketana nyinyi. Unaambia sio Sinza, Masaki bwana. Unafikiri umejisaidia? Baby moyo kama ulikuwa unadunda ndani sasa hivi unaenda kudunda. Ebati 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 ah, this is yeah, that's why sometimes nowadays mimi na ukubali utu uzima. Utu uzima ni upo lakini hey. Sasa ngoja. Sasa Mwijaku sasa ni bonge la bwana. Mimi Mwijaku tajiri yangu. Mimi unajua na vyeo vingi. Na nyinyi mmeharibu shughuli watoto. Mimi kama ndugu yake, mdogo wake, dada yake, sio ni shida, yule ni Muislamu, lakini wewe unayegombania mume wa mtu sasa kutaka kutoa hukumu kwamba we cha kwako kina maji maji kimejaa, utokotoko kimejaa, mlenda mlenda kimejaa, upati period cha kwako mapiano kinapiga mabiti. Are you fucking kidding me, girl? I swear mimi ndo maana eti naomba eti naye ana chawa wake, afu hakuna mtu mmemind kwenye ile video. Oya, yule chawa wake yule dada yule chawa wake yule chawa wake yule alikuwa anajifanyia ndo mtukati yule. Yaani yule mimi ndo nimemind kuliko wale mademu wenyewe wanaogombania bwana. Jamani jamani. Wewe mimi kutana kwa babako na kufua. Yaani ndo kama yule cha yake siku niko club mkaniambia yule msichana ndo yule pale. Mimi namrushia hata chupa kama lady najifanya bafu. Mimi sijui mtu wa vita. Nampiga hata chupa tu nafanya sorry baby nilikuwa namtupia yule kule. Akaa anacheza lady. Una akili wewe? Umezaliwa na mwanamke au umezaliwa na gorila? Hivi unajua kuna situation zinaumiza. Ebati ebati piki piki ukilala ukiamka. Unajua kwa nini nimeomba sana usingizi kuliko vyote? Ukilala ukiamka unasikia mke wa Manara naye kaolewa. Yaani mtu anayetaka kuolewa kashaolewa. Huku unasikia Zaylissa kaachika. Mimi mwenzenu vyote vimenipita. Niliona tu ni mshono, mishono tu ya wiki hii nilikuwa naona mishono, kila naona tu mishono, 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 watu mishonana. Lilonikwaza. Wewe unayegombania didir dadar. Wewe unakweli wewe kugombania kitu kimekaa kama remote namna hii. Eh? Hakuna mwanaume mwenye mwanamke mmoja. Pambana uwe kwenye hiyo top 10 dadangu. Kwani unahangaikia tu kwetu? Hii. Eti bwanangu. My fuck wewe. Na yule mama alikuwa pale nyumbani kwenye gorofa la mlingoti asemaje? Hawa wasichana jamani, fanyeni kazi. Wazazi wenu wanakopa. Mtu ukimkuta anavyojificha chini ya mama fulani yupo hayupo, akulipie wewe ada. Wewe uko busy uko you fuck my boyfriend. Mimi ndo maana nilimwambia Lisa usiharibu hela. Mambo mengi ya nini? Maana mimi nilikuwa ebati piki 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 zali zali wali ebati oh ebati ra la ra ra darara. So isikike kama wewe pale mzazi kweli bado unaendelea kulipa ada au unamuita umemdhalilisha na kupiga lana tu, mpumbavu, ulaaniwe na dunia. Maana si umeataka kuyafind umeageti unafuta akaunti. Haya mambo ya Insta mnayatakaga ya nini? Wewe ulivyokuwa unamrekodi mwanzo ulikuwa unasikia la unamrekodi unamdhalilisha, unataka kumtupa kwenye grupu la chuo. Eti nakuharibia. Baby, unavyoona hichi kidole, unaniharibia, unajiharibia. My dear friend, you can't help someone. You're not God. You didn't create them. You can't destroy human. Huwezi kumdestroy binadamu wewe. Unajiharibia mpumbavu mwenyewe. Umeonekana cheap, umeonekana uko desperate na bwana. Sasa unajua bwana mwenyewe jamani. Basi bigi bigi zambi Yesu ule. Aka. Jesus, I can see you. Bwana Mwijaku. Sasa jamani. But Hey.
Eti nakuharibia. Mbona wewe kama hujazoea mitandao ya jamii unaweza ukajiua. Nakwambia msifikirie sisi tunakuwa tuko tu live. Unaona mtu uko live ghafla kasi hivi toka connection, mtu bado ana survive anatembea. Wewe unaweza ukajitundika huku siku. Wewe jiulize tu, kuna watu siku ya birthday wakiwishiwa tu ile wakipostiwa happy birthday, mtu anachanganyikiwa. Unacheza na kutrend, ulijua tu bati piti, wewe ulijua unamharibia yeye. Hawa wasichana siku hizi wapumbavu sana. I don't really like this. Dada umepika chai? Nani? Esther, ushapika chai? Hata nije kufanya usafi. Sasa nasema huyu ana akili? Eti yani sema umelala, yani unajitafutia pressure na unajitia nuksi, unagombania. Unajua mimi katika story ya watu zote. Oshi kunaona mimi hapa napigania bwana. Mimi napiganaga na mabwana, mimi sipigani na mwanamke kisa bwana. Eva, hiyo nuksi nitoleage mimi Mungu wako. Sasa kwani ni sabuni? Umesikia ni mche ule? Auishi. Auishi baby. Upogi tu pale hivi. Bati piti piti bati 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 alalala. Ha. Oh! Kwa nini nafikiri paka mwanzo kaka? Oh jamani, mna mambo sana. Njadi imekuma, njaa inauma asubuhi ndugu yangu saa 3:08. Nifanye kunywa chai na selesi mbili, mbili dada, mbili kashakula binti avyoenda shule. Mchana nimeshawaambia pale kuna vikuku. Wasivigusi tunasonga ugali. Kwa nini nije kuishi maisha mapya sijalelewa hivyo nakuwa najitraumatize najichanganya. Mimi kuna maisha naishigi lakini mimi nikiwa na hela naishi kwenye hela, nikiwa sina naishi kwenye kuwa hakuna. Kwa hiyo usinichanganye, yaani maisha yangu ni kupa na kujaa. Na wengine naomba wangepumzishana, naomba nitoe onyo. Rest mwache Nifa. You talk too much my sister. Mimi kuna muda mtu akana wewe unahisi unamsaidia, mtoe kichwani mwako, focus na maisha yako. Cause you know what? The things you can be, you love people mpaka wanakuja kuwa mastoka. Being a stalker is a disease. Unafuatilia na maisha ya mtu mpaka unakuwa uko desperate na yeye. Mimi I know Resty personally. I know yule Nyampua, I don't like her, but can you make her, can you leave her? Just don't shauri her anymore. Cause trust me, sasa hivi watu Resti wakisema kushauri na wewe una vitu kibao sana. You're not perfect. I'm not too. So kila mtu apambane na maisha yake. Maisha ni magumu, vya nje viko ndani, pumbavu bwana, unachanganyana sana. Kila mtu anapambana na maisha yake. Kama mtu umpendi, ukimweka kichwani sana, anakuwa obsession. Uko obsessed naye. This now is obsessed. You're obsessed with people. No, no, nimeona jana, si mambo ni mengi. Tu naye obsession. Huyu sijui eti kachika leo kapata bwana leo. Nyi bwana, nyi mnapendana, mnaumizana. Huyu Manara na Zai wanatakana wote wawili, hawa wanajijua wote, wakiachana hamna shughuli. Huyu bila mzungu aendi, huyu bila mishono shughuli. Kwa baby msichanganye, kumna tuvuruga tu mnatumalizia mabando. Mimi ndo maana kaga asema mmemaliza eka eka zenu. Sababu unanichanganya. Wewe ukishaona maisha hadi Mange anakaa kwenye gari anaongea mwenyewe kutype kazi, mambo magumu. So Marekani sio nchi jirani, huko mashoga watakiwa wasenge hawahitajiki. Wewe unafikiri mchezo? Kila mtu atafanya kazi. Mimi ndio maana nasema mliniloga wapi nyinyi waganga mnao jamani? Nilikuwa niko kati najifanya mimi classic, sitaki kufanya vitu gani, sijui sitoki bila kope we mimi. Some things are making celebrity in life hivyo. Mnatuchanganya sana. Eh? Wewe paka nimelala nimeamka na unajua kama Jux hajafuta picha za yeye na Vanessa. Ndio unajua kuna watu kidogo. Eba digi digi digi. Vanini sasa ex wako yani? Mtu yuko furaha zake huko anapreach mama watu huko na Elotimi. Mimi namuelewa Vanessa Mdee sana. Ni shoga yangu kindakindaki. Kwa yani ni dada yangu. Hata mliniona siku naongea na nani? Twin brother yangu Rotimi live. So mimi niko hivi my friend. Tena iko hivi. Sio yani sio watu wananiambia mbona uje na Nigeria? Yani nimealikwa na Fatuma ni rafiki yangu. But hiyo gharama sio muhimu sana ya kufanya.
Zaylissa simfahamu, sio mshikaji wangu, ni mtu tu ambaye nishaonaga DM yake moja zamani sana kwenye DM zangu, ananipenda and I keep it, I respect that and I live her. Mi nina DM zenu kibao, mmetumaga 2018, 17 kugigio strong mother sijui nini. Mi na appreciate hao watu, najua nawapitia, mtu anatafuta maisha yake, sio mshikaji wangu, sio mwanangu, wala hawezi kuja kuwa, inawezekana hivyo kwa sababu labda Mungu hajapanga. Lakini mimi umeona as nilivyoona tu Dula anaoa ghafla, mi siamini mambo ya ghafla, sijaenda kwenye harusi yake. Alafu Dula akaja kulalamikia eti tukataka muumiza, huku Manara ananialika. Huyo huyo, mi sijaenda kote. Kwa you can't put me in between. They are all my friends. That is your problem. Face your problem. Don't put people in between. Kwamba unabaki wewe huku sio wifi wa mtu, mimi sio shemeji wa mtu, mimi sio ndugu wa mbwa yoyote. Sitaki mazana kuma yoyote sasa hivi. Sio kajua siri yako afu ukaona hisi kama iko salama. My love, my life traumatized me a lot. Baby, nikipewa ombe yako nachangia na mada. You are not my friend, bitch. I'm not nobody friend. I resist. Kama ni msanii, msanii mwenzangu, kama tuko kwenye kitabu cha BASATA kama mtu alivyo, baby, mimi sio shoga. Yani there's a friend, there's a usanii. Mimi sio, yani kama wewe nikija kwenye shughuli yako unanilipaga. We are not friends. We are business partners. Ni una nini? Ha? Napenda kutumika vibaya. Mimi nimetumika sana vibaya. Kwa hiyo sipendeki tena kutumiwa vibaya. Na nasemaje? Chochote ninachokiposti kutoa sasa hivi kwenye maisha yangu, wewe hakito kukuhusu. Kikukuumiza sana niombee tu. Sababu maisha yangu yalipofikia, kama watu wanaweza wakapigana kule kwa ajili ya sabuni ya uume ambao Mungu ameuumba bila kujua, na mwanaume unategemea na wewe peke yako. Hivyo una akili wewe? Mwanaume na wewe tu. Unajua maana kutailiwa, unaijua jando unyago toalo, unajua wewe, unajua kile kigozi kikikatwa mtu bado tu maumivu yale yapitie, aje kukupa wewe tu, wewe tu, wewe tu, wewe tu, wewe tu. Kubalini ukweli, hamtopata shida. Ha, eti nani eti anchiti anchiti. Ebati biki. Ebati we. Ebati ah ah ah. Faima yamemkuta, mwambie mume wangu akapigwa Paula. Haya we jichanganye. Ebati ah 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 ah. Waliniloga mimi, unajua siogopage majina ya watu. Na kutaja na nani ukweli, kwani ni Google hamna huko, si ukafute habari Google. Eti mimi ni mlaumu mwanaume kanichiti sana. Kalisa kawashe usikute na bwana Mwarabu. Yaani kawashe yeye au kapata demu Mwarabu au kawashe vipi? Anasherehesha shughuli au shehe huyu imamu? Kalisa. Koma wewe. Kalisa shakuwa kila kitu kwenye maisha. Ni sawa sawa unavyoniambia. Ila inawezekana akabadilika grey ikawa nani kawa pasta. Kwa mwacheni, watu wanapitia miti mingi. Mtu anaruka miti yote inamteleza, miti inamteleza, miti inamteleza. Usiwe shehe kwa nini? Kuwa shehe, sali. Tuombee sisi watu tuko kule juu. Kulu Allah. Wewe tukiwepe tu wala tusali tunasali na wewe. Sasa shehe shehe tu. Unasema shehe, wewe umeza watu wamekuwa mashoga. Unaona mashehe. Si bora wanamrudia Mungu. Ila bisi waamini bwana, unamchezea Mungu hawa. Mungu mkali nyinyi. Ngoja Mungu akasirike.